Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahi rahmani rahim. Anasema Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam akimuhusia katika wasia wake kwa Aba Dharr al-Ghifari akimwambia, ya Aba Dharr, ni'matani maghbunun fihima kathirun minan nas, kuna neema mbili ambazo watu wengi wanadanganywa nazo, zina wadanganya pindi pale zinapowashimili. Anasema asihatu wal faragha. Ya kwanza ni afya. Mja anapokuwa na afya njema, ana nguvu, anaweza kwenda popote akafanya lolote, hakuna mtu wa kumuuliza. Mja wakati huu akiwa na nguvu hizo, hasa nguvu za ujanani hizi, anaweza kwenda mbali sana, akaghafilika, akafanya mambo makubwa tena yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Neema ya pili anasema wal faragha, na muda wa ziada. Muda wa ziada ni upi? Ni ule muda ambao mja ushafanya mambo yako ya muhimu ya msingi, ima una kibarua chako ushamaliza kukifanya, ushamaliza kufanya shughuli zako za kila siku, ikisha unaye ule muda ambao huna kazi, ule muda ule huwa unawadanganya watu. Muda huu mtu anaweza kukaa akawa anazungumza yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala, akakaa vijiweni anazungumza yasiyomridhisha Allah, akaenda huku na kule kufanya yasiyomridhisha Mwenyezi Mungu Allah Subhanahu wa Ta'ala. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika wasia wake amemsisitiza Aba Dharr katika haya as-sihhatu wal faragha. Wassalamu.